Mitaa ya Magomeni ilikuwa na kelele za kawaida za jiji, watoto wakicheza mpira vichochoroni, sauti za magari yakipita barabarani na harufu ya chakula kutoka vibanda vya mama lishe. Hapo ndipo Mariam alipofika akiwa na begi lake dogo na tabasamu la matumaini usoni. Alikuwa amepata kazi mpya ya ujasiriamali ndogo ndogo baada ya kuacha kijiji na kuja mjini kutafuta maisha. Alifikia nyumba ya mama mwenye nyumba aliyemwita Bi Zubeda. Bi Zubeda alikuwa mwanamke wa makamo mwenye mwonekano wa kupendeza, lakini macho yake yalionekana kama yanaficha siri nzito. Nyumba yenyewe ilikuwa kubwa, lakini kwa nje haikuonekana kuwa na watu wengi waliokuwa wakiishi humo. "Karibu Mariam," Bi Zubeda alisema kwa sauti ya upole, lakini yenye mkazo fulani wa mamlaka. "Hii itakuwa chumba chako. Unahitaji kufuata sheria za nyumba, na moja wapo ni kwamba hupaswi kuingia chumbani kwangu au kupanda ghorofa ya pili bila ruhusa." Mariam alikubali kwa kichwa huku akiangalia mazingira ya chumba chake. Kilikuwa safi na rangi ya manjano ya ukuta ilitoa mwanga wa matumaini. Hakujua kwamba maisha yake yalikuwa yanakaribia kuingia kwenye giza zito. Siku zilisonga haraka. Mariam alikuwa mchapakazi, akiuza vitafunwa vya asubuhi karibu na soko la Kariakoo. Hata hivyo, kila mara aliporudi nyumbani, alihisi kuna kitu cha ajabu kwenye nyumba hiyo. Kila usiku, sauti zisizoeleweka zilikuwa zikitoka ghorofani. Zilikuwa kama nyimbo za ajabu, mara nyingine sauti za kucheka na wakati mwingine vilio vya mbali. Siku moja alipokuwa anapanga vyombo jikoni, alikuta kuku mweusi akiwa amekaa kwenye kona ya jikoni. Alijaribu kumfukuza, lakini kuku huyo hakutikisika. Ghafla Bi Zubeda aliingia jikoni na kuku huyo akatoweka kama moshi wa ajabu. "Usijali, ni wanyama wa kawaida tu," Bi Zubeda alisema kwa haraka, akitabasamu kwa upole. Lakini Mariam alihisi kuna kitu hakiko sawa. Usiku mmoja, Mariam aliamka ghafla baada ya kusikia sauti nzito ya hatua zikitembea kuelekea chumba chake. Hakukuwa na yeyote aliyekaribia mlango wake, lakini alihisi kama mtu alikuwa akimtazama kupitia pengo dogo kwenye dirisha. Aliangalia nje, lakini hakuona chochote zaidi ya giza nene. Siku iliyofuata, Mariam aliamua kumuuliza kijana mmoja wa mtaa ambaye alionekana kama anaijua familia ya Bi Zubeda vizuri. Kijana huyo ambaye aliitwa Hassan alitabasamu kwa uchungu kabla ya kusema, "Nyumba hiyo si ya kawaida. Waliowahi kuishi hapo wanadai kuna mambo ya giza yanayoendelea, lakini sijui kama ni kweli. Usiku ukifika, usitoke nje." Mariam alichanganyikiwa. Aliamua kumchunguza Bi Zubeda kwa makini. Mariam alipoanza kufuatilia nyendo za Bi Zubeda, aligundua mambo ya kushangaza. Mariam alishtuka, lakini alijitahidi kutuliza hisia zake. Alijua kwamba chochote ambacho kingetokea, hawezi kuonyesha hofu mbele ya Bi Zubeda. "Hapana, sina maswali mama. Labda nilichoka tu," alijibu kwa sauti ya chini akijaribu kuepuka macho makali ya mama mwenye nyumba. "Vizuri," Bi Zubeda alisema huku akitabasamu kwa namna isiyofurahisha. "Kumbuka hii ni nyumba ya amani, hakuna cha kufikiria sana. Nenda kalale mapema usiku huu." Mariam alikubaliana, lakini moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi. Aliamua kwamba usiku huo atajaribu kujua zaidi kuhusu yale yanayoendelea. Alisubiri hadi saa 7 usiku, akahakikisha kwamba kila mtu amelala. Kisha kwa hatua za polepole na za tahadhari alitoka chumbani kwake na kuelekea ghorofa ya pili. Kila hatua aliyochukua ilionekana kama inatoa mlio mkubwa, lakini hakurudi nyuma. Mwanga hafifu kutoka kwenye balbu moja ya zamani ulitoa nuru hafifu kwenye ngazi. Alipofika juu, aliona mlango wa chumba cha Bi Zubeda umefungwa kwa kufuli kubwa, lakini mwanga mwekundu ulionekana ukitoka chini ya mlango huo. Mariam alishusha pumzi ndefu. Alijaribu kutazama kupitia tundu dogo la mlango. Kilichomkabili kilimfanya ajihisi kupooza kwa hofu. Bi Zubeda alikuwa ameketi katikati ya duara kubwa lililochorwa sakafuni kwa damu, akiwa ameshika kitu kinachofanana na mfupa wa binadamu. Kulikuwa na makaratasi yaliyoandikwa kwa maandishi ya ajabu, na sauti za kushangaza zilionekana kutoka kila kona ya chumba, ingawa hakukuwa na mtu mwingine ndani.
Kwa ghafla, Bi Zubeda aligeukia mlango kana kwamba alihisi kuwepo kwa Mariam. Mariam alirudi nyuma kwa haraka, lakini kabla hajashuka ngazi alisikia sauti nzito ikisema, "Nani yuko hapo?" Mariam alikimbia kama upepo hadi chumbani kwake. Alijificha chini ya kitanda akitahidi kupumua kwa utulivu. Sekunde ziligeuka kuwa dakika, lakini hakusikia dalili yoyote ya mtu aliyekuja kumfuata. Aliamua kwamba asubuhi itakapofika ataondoka kwenye nyumba hiyo bila kusema neno. Hata hivyo, mambo hayakuwa rahisi kama alivyodhani. Siku iliyofuata, Mariam alipokuwa akipakia mizigo yake, Bi Zubeda aliingia chumbani kwake bila hodi. "Unataka kuondoka, Mariam? Mbona kwa ghafla hivi?" Alimuuliza huku akimsogelea polepole. Mariam alijitahidi kutunga uongo wa haraka. "Nimepokea simu kutoka kijijini. Kuna dharura ya kifamilia," alisema akijaribu kuepuka macho ya mama mwenye nyumba. Bi Zubeda alimtazama kwa macho makali, kisha akatabasamu kwa namna ya kutisha. "Hutaondoka, Mariam. Una deni la kulipa hapa. Na kwa taarifa yako, kuna mambo ambayo tayari umeanza kushuhudia. Deni lako sio pesa, ni utii." Maneno hayo yalimwacha Mariam akitetemeka. Alijaribu kusimama imara na kuonyesha ujasiri, lakini Bi Zubeda aliinua mkono wake na ghafla Mariam alihisi kama mwili wake umekuwa mzito. Hakuweza kutembea wala kuzungumza. Alisimama pale kama sanamu, macho yake yakiwa yamejaa hofu. "Nimekuchagua, Mariam," Bi Zubeda alisema kwa sauti iliyojawa na mamlaka. "Mara tu ulipoingia kwenye nyumba hii ulikuwa sehemu ya mpango wangu. Hakuna kurudi nyuma." Mariam alijua kwamba yupo kwenye hatari kubwa, lakini hakuweza kufanya chochote kwa wakati huo. Usiku ulipofika, alipelekwa chumbani kwa Bi Zubeda, ambako mambo ya ajabu zaidi yalikuwa yanamsubiri. Chumba cha Bi Zubeda kilikuwa kimejaa vitu vya kutisha. Ukutani kulining'inia vinyago vya ajabu, baadhi vikiwa na macho yanayotazama kama binadamu halisi. Kulikuwa na meza kubwa katikati ya chumba ikiwa imejaa mishumaa iliyoangazia maandishi ya ajabu kwenye ngozi ya mnyama. Harufu kali ya kitu kama damu na majani makavu ilijaa hewani. Mariam alisimama pale, bado hakuweza kutikisa mwili wake. Alihisi kama ametekwa na nguvu zisizoonekana. Bi Zubeda alitembea polepole huku akizungumza kwa lugha ya ajabu isiyoeleweka. Alizunguka meza hiyo mara tatu kisha akasimama mbele ya Mariam. "Unajua, Mariam," alisema kwa sauti ya chini lakini yenye nguvu, "kila mtu anayekuja kwenye nyumba hii ana sababu, na sababu yako ni kuwa sehemu ya nguvu kubwa zaidi. Hutaondoka hapa bila kuitimiza." Mariam alihisi machozi yakimtiririka mashavuni, lakini hakuweza kuzungumza. Akili yake ilijaribu kumbuka sala za zamani kutoka kijijini, lakini maneno hayakuungana. Alijiuliza kama mwisho wake ulikuwa umefika. Ghafla, mlango wa chumba uligonga kwa nguvu na sauti ya kiume kali ilisikika nje. "Fungua mlango huu, Zubeda, najua unachofanya." Bi Zubeda aligeuka kwa ghafla, uso wake ukijaa hasira. "Hassan, Hassan," alijisemea kwa sauti ya chini, kisha akaangalia Mariam na kusema, "Hili halihusiani na wewe, lakini utashuhudia matokeo yake." Bi Zubeda alifungua mlango kwa kishindo na Hassan, yule kijana aliyemwonya Mariam, aliingia kwa nguvu akiwa na chupa ya maji mikononi. "Leo ndio mwisho wako, Zubeda," alisema huku akimwagia maji hayo ambayo yalionekana kama yanatokota mara alipomgusa. Bi Zubeda alilia kwa sauti kubwa, mwili wake ukitetemeka na kubadilika rangi kama ngozi ya mamba. Alirudi nyuma akionekana kupungukiwa na nguvu. "Hassan, hujui unachokifanya. Hii si nguvu unayoweza kushinda," alisema kwa sauti ya kutisha. Hassan alimsogelea Mariam na kumshika begani. "Subiri, nitakutoa hapa," alisema kwa haraka huku akimnyunyizia maji yale machache yaliyobaki. Mariam ghafla alihisi mwili wake ukirejea hali ya kawaida. Aliweza kupumua, lakini hofu bado ilikuwa imemtawala. "Mariam, unatakiwa kuondoka hapa sasa hivi. Hii nyumba siyo salama kwa mtu kama wewe," Hassan alisema huku akimshika mkono. Lakini kabla hawajafanikiwa kutoka, sauti ya kicheko cha kutisha ilisikika nyuma yao. Bi Zubeda, ambaye sasa alikuwa ameanguka chini, alijivuta kwa nguvu za ajabu huku macho yake yakimeta nuru nyekundu. "Hamtatoka hapa hai.
Mlango wa chumba ulifungwa kwa kishindo na upepo mkali ukaanza kuzunguka ndani ya chumba ukizima mishumaa yote. Giza lilitanda na Mariam alihisi kana kwamba alikuwa ndoto ya jinamizi. Hassan, akiwa ameshika msalaba mdogo uliokuwa shingoni mwake, alisimama imara. "Kwa jina la nguvu ya mwanga, na amuru giza hili liondoke," alitamka kwa sauti kubwa. Upepo ulipungua kidogo, lakini Bi Zubeda alisimama tena, sasa mwili wake ukiwa umebadilika kabisa na sura yake haikutambulika. Mariam, akijitahidi kuondokana na woga, alikumbuka maneno ya sala ya bibi yake kijijini. Akajipiga moyo konde na kuanza kuomba kimya kimya. Wakati huo nuru nyepesi ilianza kung'aa kwenye kona ya chumba, ikionekana kama inajibu sala yake. "Hili giza haliwezi kushinda mwanga," Hassan aliongeza, akiangalia Mariam na kumwambia, "Endelea kusali, tunahitaji nguvu zako pia." Mariam, sasa akiwa na ujasiri kidogo, alihisi kwamba bado hatma yake iko mikononi mwake. Lakini je, nguvu za Hassan na Mariam zitatosha kumshinda Bi Zubeda na siri za nyumba hiyo? Siku zilipita bila Mariam kutoka nje ya nyumba ile. Hassan alimfundisha mbinu za kujilinda kiroho na kumwelezea zaidi kuhusu historia ya nyumba. "Hii si nyumba ya kawaida, Mariam," alisema siku moja akiwa wamekaa sebuleni. "Ilijengwa na kundi la wachawi wa kale waliokuwa wakitumia nguvu za watu kama chanzo cha uchawi wao. Kila mkaazi mpya hulazimika kuwa sehemu ya mzunguko wa giza, lakini wewe ni tofauti." Mariam alimsikiliza kwa makini, lakini kila mara mawazo yake yalirudi kwa Bi Zubeda. Je, ni kwa nini Bi Zubeda alitaka kuniingiza kwenye uchawi wake? Kuna kitu spesheli kwangu? Aliuliza, sauti yake ikiwa na mchanganyiko wa hofu na udadisi. Hassan alitulia kwa muda kabla ya kujibu. "Ndiyo, Mariam, wewe ni wa pekee. Nguvu zako za asili za kiroho ni chanzo cha mwanga ambao giza kama la Bi Zubeda haliwezi kushinda. Ndiyo maana alitaka kutumia nguvu zako kwa manufaa yake." Usiku huo, Mariam aliamshwa na sauti za ajabu nje ya dirisha lake. Alipochungulia, aliona watu waliovalia mavazi meupe wakizunguka nyumba kwa kasi isiyo ya kawaida. Miili yao haikuwa dhahiri, kana kwamba walikuwa vivuli vinavyotembea. Aliingia haraka chumbani kwa Hassan, akampata akiwa amesimama dirishani, macho yake yakiwa makini. "Wanarudi," alisema kwa sauti ya chini lakini yenye uzito. "Nani?" Mariam aliuliza huku akitetemeka. "Kundi la wachawi wa kale. Walikuwa wamefungiwa miaka mingi iliyopita, lakini Bi Zubeda aliwafungua kupitia matambiko yake. Wanataka kumaliza kila kilichobaki hapa." Mariam alishusha pumzi nzito. "Tufanye nini sasa? Nadhani hatuna uwezo wa kupambana nao." Hassan alimwangalia Mariam kwa macho makali. "Sio kweli, wewe una uwezo, lakini lazima uamini. Nguvu yako ya mwanga ni kitu pekee kinachoweza kuwazuia." Asubuhi ilipofika, nyumba ilionekana kuwa ya kawaida tena, lakini Mariam alihisi wingu zito la hofu likiwa juu yake. Hassan alimpa hirizi ndogo ya mbao na kumwambia, "Hii itakulinda, lakini siyo milele. Itakupa muda wa kujifunza jinsi ya kutumia nguvu zako vizuri." Mariam alikubali, lakini ndani yake alihisi kwamba hirizi hiyo haikuwa ya kutosha. Alianza kusikia sauti zisizoeleweka kila mara alipokuwa peke yake. Wakati mwingine vioo vya nyumba vilionekana kama vinatoa sauti ya kupasuka, lakini havikuonyesha dalili ya kuvunjika. "Ni lazima tukabiliane nao usiku huu," Hassan alisema ghafla, akimvuta kutoka katika mawazo yake. "Hili giza haliwezi kutuzunguka milele, lazima tulivunje chanzo chake." Usiku ulipowadia, Hassan na Mariam walikusanya kila kitu wataweza kutumia kama kinga: hirizi, mishumaa mitakatifu na maji ya baraka. Walikaa katikati ya nyumba wakisubiri ishara ya kwanza ya mashambulizi. Mariam alihisi moyo wake ukigonga kwa kasi isiyo ya kawaida. Alijua kwamba usiku huu ungeamua hatima yake. Ghafla, upepo mkali ulianza kupiga ndani ya nyumba, ukizima mishumaa yote kwa mara moja. Mlango wa sebuleni ulifunguka kwa kishindo na kiumbe mrefu cha kivuli kikasimama kwenye kizingiti. "Kila mmoja anapaswa kulipa kwa ajili ya kilichofanyika hapa," kiumbe hicho kilisema kwa sauti nzito, macho yake yakimeta nuru ya damu. Hassan alisimama mbele ya Mariam, akionekana kuwa tayari kupigana.
Hapa hutaweza kushinda, giza lako halina nafasi tena. Kiumbe hicho kilicheka kwa sauti kubwa, sauti hiyo ikijaza kila kona ya nyumba. Mwanga wenu ni dhaifu, hata msichana huyu mnayemtumia hana nguvu za kutosha kunizuia. Mariam akijihisi kukosa nguvu, alinyanyua mikono yake bila kufikiria, machozi yakimtiririka. Sitakubali giza hili lichukue maisha yangu tena, alilia kwa nguvu, na mara mwanga mkali wa dhahabu ulipuka kutoka mwilini mwake. Mwanga huo ulilipuka kwa nguvu zisizoweza kuelezeka, ukifunika kiumbe cha kivuli na giza lote lililokuwa limeizunguka nyumba. Kiumbe hicho kilipiga kelele kali kikijaribu kupinga nguvu hiyo, lakini mwanga wa Mariam ulikuwa wa nguvu zaidi, ukiangamiza kila chembe ya uchawi uliokuwepo. Mariam aliendelea kusimama imara, huku mwanga wake ukizidi kuenea kila kona ya nyumba. Hassan alimtazama kwa mshangao na heshima, akijua kwamba nguvu ya Mariam ilikuwa zaidi ya kile walichokuwa wamewahi kufikiria. Baada ya muda, upepo ulitulia na nyumba nzima ikawa tulivu. Giza lilikuwa limetoweka kabisa, na Mariam alihisi utulivu ndani yake ambao hakuwa amewahi kuhisi hapo awali. Hassan alimsogelea na kumgusa bega lake kwa upole. Mariam, umevunja mzunguko wa uchawi uliokuwa umekamata nyumba hii kwa miaka mingi. Umeleta nuru mahali ambapo giza lilitawala. Mariam alitabasamu, macho yake yakiwa na uchovu lakini pia furaha. Nadhani nimekamilisha sehemu yangu, lakini bado sijui nilikopata nguvu hizi. Hassan alimwambia kwa utulivu, nguvu hizo zimetoka ndani yako, kutoka kwenye moyo wako uliojaa mwanga wa matumaini na imani. Daima ulikuwa na uwezo huu, ulikuwa unangoja tu muda mwafaka wa kuonekana. Nyumba hiyo sasa ilionekana kuwa mpya, kana kwamba ilikuwa imeondolewa mzigo wa giza lake la zamani. Mariam aliamua kuondoka Dar es Salaam baada ya tukio hilo, akiamini kwamba maisha yake yalikuwa na kusudi kubwa zaidi. Kwa upande wa Hassan, alibaki nyuma, akiamini kwamba Mariam alikuwa ni mwanga uliotumwa kuokoa nyumba hiyo. Kila mtu aliendelea na maisha yao, lakini historia ya Bi Zubeda na uchawi wake ilibaki kuwa funzo la umuhimu wa mwanga kushinda giza.